Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
E bwana, kama kawaida yetu tuko stesheni hapa baada ya game za Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine, tunatimba hapa kuweza kupata madini kwa wadau wa soka. Niko stesheni na wadau wa soka kama kawaida inavyokuwa, na hapa niko na mzee wangu Simba Sports Club, lakini jana bila shaka muona mtani wake, na leo saa 2:30 wana game pale visiwani Zanzibar, dabi ya Mzizima ikichezwa visiwani Zanzibar. Habari za asubuhi bwana.
Maana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tuko vizuri. Tumshukuru Rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumshukuru Rais wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Hussein Mwinyi, kipenzi cha Wazanzibari, kipenzi cha Watanzania. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na busara kuweza kuliongoza taifa letu wote kwa pamoja. Jana tumeangalia mechi nyingi zimechezwa, lakini kubwa watu wote maisha yetu, akili zetu, mawazo yetu yalikuwa Mbeya. Mimi niseme tu niombe bodi ya ligi na TFF kwa ujumla, hawa waamuzi wawaite waulize wana matatizo gani, kwa sababu wenyewe kwanza wanadhihirisha kwamba hawa waamuzi wa Tanzania wamejisusa, yaani ukomo wao ndio ulikofikia. Hawana mawazo ya kwenda kuchezesha labda shirikisho, klabu bingwa au AFCON, kwa sababu kwa maamuzi yale wanayoyafanya hivi, shirikisho kweli la CAF linaweza kuwaiteni kweli kwenda kuwapeni hata Ulanzi au mechi za kuchezesha kweli?
Kimaanisha kwamba ile game ilikuwa na utata
Ile game ya jana ilikuwa na utata. Wale jana K Gold jana walisawazisha ile goli kwa kutoka kwa mchezaji wao mmoja anaitwa Mackenzie. Unanielewa? Ile ni goli halali. Goli halali kabisa, kile hata shida yote goli la jana.
bwana.
Lakini kwa mapenzi ya mwamuzi na lanzimeni wake wamewanyima wale watoto.
Kwa kumbe mechi ya jana imeisha 1-1, Yanga ametoa sare.
Maamuzi yale mabaya ndio Yanga amempa ushindi. Sio, unaelewa? Na haya yalisemwa tangu zamani kwamba watakapoanza wenzetu wenye ligi yao marefari wataanza kuingia katika matatizo, na ni kweli matatizo yameshaanza. Unakataje goli ile, goli halali kabisa unalikataje? Bodi ya ligi lazima waangalie kwamba hawa wanastahili kweli kuwa nao marefa. Kwa nini sio marefa hata watatu wanne Tanzania nzima wanatosha kuchezesha kwa wanawasafisha kwa ndege kwenda kuchezesha mechi, si ingekuwa bora? Watafuta ambao wenye unafuu kidogo, lakini sio kuwa na marefa kama wale.
Hilo unaonekana hujazama wavuni ule.
Sheria za kimataifa duniani ili kuhesabika ni goli ni kwamba ule mstari wa katikati wa goli ule, mpira ukivuka tu hauna formula nyingine brother. Mpira unaweza kadunda juu, kadunda ndani, ukarudi. Na ndio wenzetu wamekwenda mbali mpaka wana vifaa vya kuashiria kwamba hilo ni goli. Unanielewa? Yeye mwenyewe refa kwamba kuna sasa inapatikana kwamba hilo ni goli. Lakini kwa waamuzi wetu wanaziumiza timu zetu. Alafu na kibaya zaidi, Azam anachelea kuonyesha uhalisia na anaangalia, kwa sababu Azam na Yanga wamekuwa kitu kimoja. Hilo lazima tulizungumza, wamekuwa kitu kimoja. Hawaonyeshi matukio kwa usahihi kwa timu ya Yanga inayocheza au kwa matukio yao ya Azam hawaonyeshi. Azam kafungwa na Pamba, lakini yale marudio ya kuonyesha kwamba Azam kafungwa na Pamba yalichukua muda, hayaonyeshwi. Jana lile goli baada ya kukaa sasa kwanza kutuonyesha tu Azam kwamba sisi tuna kamera 7 8 9 tumezifunga ndani ya uwanja, angalieni jamani. Kwa kutuangalia kwa slow motion kwamba mpira uligonga hapa ukaenda, yaani kumwelekeza refa kwamba hili lilikuwa ni goli. Wameonyesha mara mbili tu kwamba hili goli limeingia, umemzunguka golikipa. Sasa tuangalie golikipa anakuwa ndani ya mstari au anakuwa nyuma ya mstari. Mpira umepita nyuma kwa Diala, si ndio? Mnasemaje sio goli? Mnasemaje sio goli? Na yeye alikuwa kwenye mstari kasimama. Si angalie ilivyo.
Kwa hiyo haina
Leo wao wanalalamikia goli la Mamelodi Sundowns mpaka leo. Au mkuu kwa nguruwe kwa binadamu mchungu? Brother,
Kwa ndio yale yaliyotokea kama South Africa kule.
Nasemaje? Tutayasikia mengi, tutayaona mengi, lakini kikubwa sisi tuna mechi Zanzibar na Azam.
Ndio.
Kwa taarifa nilizokuwa mpaka sasa hivi majeruhi ni mmoja, wengine wote wako safi.
Sawa sawa.
Kwa tuna imani ya kupata burudani safi na wana Simba wote. Tuna cha kwanza tunaamini Simba anashinda. Ile dakika 90 tunaziangalia tu. Lakini cha kwanza kabisa Simba anashinda.
Simba anashinda mbele ya Azam.
Azam ni timu ya kawaida tu blaza.
Bwana.
Alafu udogo wa maarifa wa Azam, anaenda Zanzibar anafikiri ndo yeye ndo nyumbani. Anashindwa kujua Simba ndo Zanzibar ndo mali yake.
Kwa kaenda Zanzibar yeye anajua kule.
Anajua kule ni wanampeleka Simba ugenini, lakini wapi Simba Zanzibar ndo nyumbani kwake.
Bwana. Bwana. Lakini game na Simba na Azam huwaga zinakuwa tafu bwana.
Nani?
Una game Simba na Azam.
Mimi si unajua kupika?
Nafahamu.
Vipi maharage unavyoyapika?
Tunaanza kuyachemsha kwanza.
Yanafanyaje? Ni malaini magumu.
Maana ni malaini.
Lakini mwisho wa siku tena hakuna kitu kina mbwembwe kwenye sufuria au kwenye chungu kama maharage. Yanarukaruka hivi mara ya ele juu yafanye hivyo unaweza kusema yanaiva. Lakini mwisho wa siku atakaa chini atafanyaje? Yanaiva. Ndio Azam. Azam na maharage wana tofauti.
Kwa ataruka ruka ila atafunga.
Hata hivyo tu, hata hivyo tu. Yaani kuiva kwa maharage ni kurukaruka. Yaani Azam kwa Simba yani sisi hata mashaka hatuna.
Bwana.
Mungu atujalie afya njema, tutavuka mapema, tutakwenda kuangalia game.
Bwana. Leo Azam FC bwana wanataka kuonyesha kwamba wao sio wanyonge. Wana Simba wengi mmechukulia wameshindwa shirikisho na wachukulia hize sana Azam.
Hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari unanihoji hili, lakini unajua kwamba Azam kinachomkuta ni kitu gani? Kwa sababu Azam ni timu ya kawaida sana. Azam na Kate Gold wako sawa, na Pamba wako sawa, na Namungo wako sawa tu.
Katika mechi ambayo watani
Tena Namungo naweza nikamheshimu zaidi kuliko Azam, kuliko Azam FC.
kuliko Azam FC. Bwana.
Nakueleza ukweli. Azam timu ya kawaida tu. Huwezi kulinganisha na timu ya Simba Azam hata kidogo.
Unatupa maneno, kesho atakuja waandishi hapa.
Waje wanitafute Azam. Kwa wewe una wazo kama Azam anaweza kaifunga Simba? Tena hakuna mechi Simba wanakwenda kuicheza leo saa 2 usiku kama fainali wanavyocheza, labda nasema na Al Ahly. Mechi ya leo Simba dhamira yao, nia yao, makusudio yao ni kuchukua pointi 3 kwa Azam leo.
Leo watani wenu wameitolea mechi macho yote.
Nani?
Wadau wa Young Africa.
Wadau?
Wanajua kwamba leo bwana Simba ndo anaanza kupoteza mchezo wake wa kwanza kupoteza.
Waungane, itakuwa jambo bora zaidi. Waungane wote. Ikiwezekana wachezaji wawakopeshe watu wa Azam wacheze. Wasiishie kwenye maneno tu. Waombe na wachezaji wa Yanga wakaungane na wachezaji wa Azam. Lakini kufa lazima.
Bwana.
Kufa lazima Azam leo, kama kufa lazima Azam.
Unaona leo goli mbili kwenda mbele zinatoka.
Hasa blaza, una Ateba, una Mkwala, una Barua, una Charles Jiani Ahua, una Joshua Mutale, Wakilindo na midfield bora Augustine Okejepha au Fredens Mavambo, una beki bora.
Bwana.
Misioni kama ni mechi za kuchukua dakika 10 tutapata goli.
Bwana.
Haki ya Mungu msio. Yaani kiangalia Azam na uwezo wa timu ya Simba ilivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Kesho tukutane, njoo mapema alfajiri. Sisi tutakuwepo hapa kesho.
Sasa unawaambiaje wana Simba neno la mwisho?
Wana Simba, dua na sala kuwaombea wachezaji wetu kuwa na afya njema zaidi, kuwa na uwezo wa kucheza. Unajua kila jambo ukimshirikisha Mwenyezi Mungu inapendeza zaidi, kwa sababu ndio ushujaa, kwamba Mungu tunaomba awe upande wetu katika mechi hii ya leo, kama tulivyodhamiria, tulivyokusudia, basi Mwenyezi Mungu akubali maombi yetu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000.
Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa Simple Makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.